Ama kwenye msimu Sofapaka walianza vibaya na Bidco watakuwa wanacheza Sofapaka, Kariobangi Sharks watakuwa wanacheza na Nairobi City Stars. Na tukiona Nairobi City Stars, tuzungumzie Kariobangi Sharks na Nairobi City Stars. Ukiangalia last match Nairobi City Stars walicheza, walipoteza, walipigwa na Gor Mahia na wakavuka wakaenda ule upande mwingine. Wakaenda hadi nambari 6, kutoka namba 2 hadi namba 6 competitive league. Guzia Jose.
Walivuka ndio, lakini ukiangalia kwa baina ya points hawajachana sana. Kutoka namba 3 mpaka namba 6 wameshikania points. The only difference ni goal difference peke yake. Kwa hivyo naangalia Nairobi City Stars watajaribu kujikaza kwa sababu lazima wakave ile gap wamalize either namba 3 ama 4 ndio waweze kuqualify kwa ile CAF Championship.
Na ndio. Na ukiangalia Nairobi City Stars, mtazamaji, Nairobi City Stars msimu ukianza walipoteza mechi zao ndio msimu ukianza basi walipoteza mechi zao za kwanza karibia 4 na wakajipata kule chini. Jinsi ambavyo walirejea vizuri. Na mtazamaji, kama unavyotazama runinga yako, ndio hizo pia mechi za siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ambapo FC Leopard watachuana na Nzoia Sugar, Shabana wakuwe wenyeji dhidi ya Bandari, alafu KCB mtazamaji waguze dhidi ya Murang'a Seal. Lakini tuzidi kuzungumzia mechi kati ya Nairobi City Stars na Kariobangi Sharks. City Stars walipigwa na Gor Mahia, na pia baada ya kupigwa na Gor Mahia basi nikaweza kuzungumza na ule kocha Nicholas Muyoti, akaweza kunieleza je, ni kipi ambacho walirekebisha tangu mechi ziweze kuanza, ni kipi ambacho walirekebisha msimu ukianza hadi kufikia raundi ya 22 kwenye ligi kuu ya soka nchini, alirekebisha wapi? Tumsikize kocha Nicholas Muyoti wa Nairobi City Stars akizungumza kuhusu wale vijana wake.
Timu haikuanza vizuri ligi, hatukuanza vizuri kabisa, lakini ilikuwa afadhali kuliko msimu uliopita. Na nashukuru kwa sababu ni kazi ambayo tumekuwa tunafanya, kazi ambayo imehusisha kila mchezaji, technical staff, ofisi, kila mtu amekuwa concerned about our performance. Na tulikuja pamoja tukaangalia shida iko wapi, tukaona tumekuwa tuna concede mabao mingi sana, na ilikuwa tu lazima tuweze kuzuia vizuri ndo tuweze kusonga mbele. So tukaangalia lazima safu ya ulinzi ikuwe vizuri, alafu kwa sababu katika kila game tulikuwa tunapata at least bao, tulikuwa tunaweza kufunga. So tukaanza kuwakia defense yetu. So tukahakikisha kwamba safu ya ulinzi iko vizuri, tukaacha concede mabao, ndio ukaona sasa tukaanza kufunga mabao, na I think vijana wakapata pia ile philosophy yangu, ambapo pia unapata tulikuwa na wageni ambao walikuwa wamekuja pia ndio wakaungana na wale wengine. So tukiendelea tukaweza kupata, wakaweza kuelewa nataka nini kama coach, alafu pia sasa ile uwezo walikuja nao ndio tukashikana pamoja tukaweza sasa kuwa na matokeo mazuri.
Ndio mtazamaji, kocha Nicholas Muyoti ambaye ni kocha wa Nairobi City Stars akizungumza kuhusu kile ambacho walirekebisha kwenye kikosi kile. Kumbuke Nairobi City Stars kwa sasa wanaketi katika nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ama kwenye jedwali ya ligi kuu ya soka.